Kupitia mwelekeo wa trilioni 1.3 na sisi kama afya kupewa bilioni 495 94, kupitia hilo na kuona jinsi rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alivyoseti vipaumbele vyake. Maana yake ni nini? Ni call out kwamba bado ni ukweli tuna fedha nyingi sana nje ya hizi. Hizi ni lakini ziko nje. Ina maana ni call out kwa wataalamu wetu wa wizara wote wajue hii hekima rais wetu aliyoitumia kuelekeza fedha kwenda kwenye maeneo yanayogusa maisha ya wanyonge wa nchi hii, kwenye maeneo yanayogusa uchumi wa nchi. Kila mtu kwenye ofisi aliyoko, kama kuna fedha ambazo ziko zinatakiwa zitumike, zinatakiwa zitumike kwa busara hiyo hiyo ambayo rais wetu ametoa mwelekeo. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba we are fed up of makongamano yasiyo ya lazima. We are fed up of misemi na isiyo ya lazima. Tumechoka vikao ambavyo sio vya lazima. Kitu hata tu cha kufanya mpaka uitishe kikao. Watu unakuta jambo dogo wanaitana mkutano, sijui kamati gani. Fedha hizo zikitumika kwa hekima aliyoionyesha rais wetu kwenye fedha hizo, na kila mtu kila senti anayoisimamia akatumia busara hii ambayo rais wetu ameitumia kwenye hizi fedha, tutakuwa na fedha za kufanya miradi mikubwa zaidi ya hii. Fedha hizi trilioni 1.3 ni makusanyo ya serikali yetu kwa mwezi mmoja, ni makusanyo ya rais wetu kwa mwezi mmoja. Maana yake, lakini tuna miradi mbalimbali. Leo tunazungumzia lishe, na juzi wataalamu wa Wizara ya Afya walikuwa wanaandika kuomba bilioni 600 kwa ajili ya masuala ya lishe. Lakini tukifika mahali tunapata bilioni 600 kwa ajili, mfano tukafanikiwa kuzipata kwa ajili ya masuala ya lishe, maana yake tukielekeza kwa busara hii ambayo rais wetu ameifanya, maana yake hii nchi tunaenda kuibadilisha moja kwa moja ndani ya miaka 5. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anaenda kutuongezea sehemu zingine 10 za kutusaidia. Nyie mnajua kuna wakati unapimwa kipimo ukiwa hapa Arusha unaambiwa subiri kipimo kinaenda Afrika Kusini. Uongo kweli? Kuna wakati unaambiwa unapima kipimo ukiwa Mbeya unaambiwa subiri kipimo kinaenda Dar es Salaam, kinaenda wapi na wapi. Leo rais wetu, kwa sababu kulikuwa na sehemu 4 tu kwenye nchi nzima zenye uwezo wa kufanya baadhi ya hivyo vipimo, leo kwa mkupuo ndani ya miezi 6 tunaenda kuanzisha vingine 10, maana yake zitakuwa 14. Nayo ni mapinduzi. Sasa huko watu waliopita walitamani kufanya sana. Serikali zilizopita zimefanya mambo makubwa sana na walitamani kufanya na haya, lakini haikuwa rahisi kufanya. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kuyafanya haya kwa muda mfupi sana, kwa muda mfupi sana. Kikubwa ni namna gani fedha zitatumika kwa busara. Tunataka tukae mkao wa kufanya kazi, kwa sababu nafasi hizi, golden chance never come twice. Nafasi hizi za kupatikana hela na kupatikana na viongozi wenye mwelekeo mzuri, wenye maendeleo mazuri kwa wananchi huwa hazitokei mara mbili. Tunawaomba kila mtu akatumie fursa hizi vizuri. Tulikuwa toka uhuru tuna CT scan 2 kwenye hospitali za mikoa, leo tunaenda kuwa na 29. Lakini jiulize, kama mkoa mmoja tu ulikuwa unatumia milioni 280 kwa ambulance, yani kwa mafuta ya ambulance na dereva, kuifuata CT scan iliko, jiulize familia ilikuwa inatumia shilingi ngapi? Ndugu anatumia shilingi ngapi? Ukijumlisha na hizo serikali shilingi ngapi? Leo wale wanaokuwa wanatumia hela hizo zote kwenda kuifuata CT scan, CT scan inaenda kuwafuata kwenye maeneo yao. Hiyo pesa inarudi kwenye mzunguko wa uchumi wa watu wetu. Rais wetu amewawekea hizi pesa, usiziangalie kwa mtindo wa kwamba zimeenda kujenga emergency department ya ICU. Hizi pesa zimeenda kuingia mfukoni kwa watu. Nyewe waandishi wa habari Mlikuwa mnafuata, unaweza ukafuata huduma ya ndugu yako huko Muhimbili na kwingine. Leo rais wetu ameleta huduma hiyo kwenye mkoa wako. Maana yake fedha ambazo ungetumia kumfuata ndugu yako na kumpeleka mbali Dar es Salaam zinabaki kwenye mfuko wako. Utaenda kuboresha lishe ya familia yako. Ukiboresha lishe ya familia yako, unaboresha ufaulu wa watoto wako. Alafu watoto wako wakifaulu vizuri, na hata maendeleo ya familia yako yanakuwa. Hicho ndicho rais wetu anachokifanya. Na